Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania limebeba habari kubwa inayosema miswada ya ncha kali yatua bungeni. Habari nyingine, Malinzi vigogo Simba kortini kwa kutakatisha fedha. Lowassa huwezi kuzuia gurudumu la demokrasia. Gazeti la Habari Leo, miswada ya madini ya JPM yatua bungeni na kiini mauaji Kibiti kujulikana leo. Kaka auawa akitetea mdogo wake asibakwe chooni. Na habari nyingine, wa Tanzania 1009 wafungwa nje kwa unga. Safari ya Malinzi Aveva maabusu ni habari katika picha. Gazeti la Uhuru, mauaji ya kutanisha vigogo wa polisi na Malinzi yamemfika Aveva Kaburu wa Simba kusota rumande hadi Julai 13. Miswada yawasilishwa bungeni kwa dharura. Wimbi la madiwani kuhama Chadema. Na habari nyingine inasema kampuni 25 zashindwa kulipa kodi ya mabango. Gazeti la Majira, Chadema wamvaa rais mstaafu Mwinyi ni kwa kauli yake ya kutamani Rais Magufuli aongezewe muda wa kutawala, wamkumbusha Nyerere alivyosimama kudhibiti waliotaka aongezewe muda. Polisi wamweka Lowassa kiporo. Asasi 25 zaiangukia serikali sakata la mjadala wa mimba. Na maandalizi utafiti wa hali ya umasikini ya IVA. Mradi wa kufikisha umeme vijiji 7873 wazinduliwa. Gazeti la Tanzania Daima, Lowassa atema nyongo, asema anaamini yuko sahihi. CCM wamjia juu, awekewa tena ulinzi wa kufa mtu. Mbowe atoa msimamo wa chama. Mtikisiko soka la Bongo, Malinzi afunguliwa mashtaka 28, Aveva Kaburu wabebeshwa 6 yamo ya utakatishaji fedha. Muswada wa makinikia watua bungeni kwa dharura. Gazeti la Daily News kwa upande wake, habari yake kubwa inasema hakuna huruma kwa watu wanaojihusisha na madawa ya kulevya, ni kauli yake Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Bunge kujadili madini kwa faida ya taifa, na Magufuli amlilia bosi wa AFDB aliyeanguka ofisini kwake na kufariki Jumatano. Wafanyabiashara wakaidi zuio la kutosafirisha nafaka nje ya nchi, na huku malori 104 yakikamatwa. CCM yamuunga mkono Rais Magufuli kuhusu mtoto wa kike akipata mimba hakuna kurejea darasani. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na Daily News na habari kubwa inayosema Malinzi Mwesigwa wakabiliwa na makosa 28. Kiongozi mkuu wa Simba akataliwa dhamana, na timu ya Mwanza yaibuka mabingwa wa jumla wa UMITASHUMTA. Stars yaandika tarehe kukutana na Bafana katika mchuano wa kombe la COSAFA. Gazeti la Tanzania Daima, mtikisiko soka la Bongo, msaidizi wa Malinzi awekewa pingamizi TFF. Gazeti la Majira, Jamal Malinzi out uchaguzi mkuu TFF, yeye na Mwesigwa kukaa rumande hadi Julai 3, wasomewa mashtaka ya kugushi kutakatisha fedha. Aveva Kaburu maabusu hadi Julai 13. Gazeti la Uhuru, makubwa ya mkuta Malinzi aweka rehani urais TFF, usaili wagombea waanza, ashtakiwa kwa kutakatisha fedha apelekwa Keko. Aveva Kaburu kizimbani. Gazeti la Habari Leo, Malinzi Evans Aveva ya wakuta mazito, makosa 23 yanayomkabili Malinzi haya hapa. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa michezo, Malinzi vigogo Simba wasomewa shtaka la kutakatisha fedha. Mwenyekiti kamati ya uchaguzi asema asiyetokea kwenye usaili atapoteza sifa kuwa mgombea. Yanga yambakiza Tambwe miaka miwili. Niyonzima wa Simba kutangazwa Julai. Gazeti la michezo la Championi, mtikisiko Malinzi kwisha. Haji Manara amwaga machozi hadharani, aungana na Kaburu Aveva kwenda maabusu, ang'olewa rasmi TFF uraisi basi tena. Mkude Okwi ni bora zaidi ya ngoma, na baada ya ngoma Yanga Sports Club tunashusha jembe la hatari. Taifa Stars yatinga robo fainali COSAFA. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Guardiola akomaa na Sanchez tu, na Chelsea kwa Nasa Bakayoko na Sandro. Habari nyingine inasema kiungo Everton kutua Bongo mara mbili. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, habari yake kubwa ikisema maskini Malinzi asomewa mashtaka 28, moja halina dhamana, aenda selo. Aveva Kaburu nao watupwa selo, filamu ya Niyonzima acha kabisa. Gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa anasema Plan B, Barcelona yamvutia kasi Herrera iwapo wataikosa saini ya Marco Verratti. Mapacha kupooza machungu ya Ronaldo na Bayern ya susa kumsajili Sanchez. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Ramos Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.